Akizungumza na wanahabari baada ya ziara yake katika kanisa la ACK Voi, Gavana Samboja alianza na kumiminia sifa kabambe maafisa wa afya.
Nataka niwapongeze maafisa wa health ambao kila kuchao wanajaribu kadri na uwezo wao, hata vile visa vidogo ambavyo tumekuwa tukisikia ambavyo vimekuwa vikitokea kwa mpakani kule Holili.
Amesema kinachotia motisha zaidi ni jinsi mseto wa maafisa kutoka vitengo mbalimbali wanavyofuatilia matukio ya korona mpakani.
Tracing inafanywa haraka, watu wanakuwa isolated, pia wanaenda wanapimwa. And I think all said and done, God has been faithful to this county.
Kwa mara nyingine, gavana ameonya madereva kutoka nchi jirani kuwa wakipatikana wameingia upande wa Kenya kinyume na sheria, watakamatwa na kurudishwa makwao.
Unapata pale kwa boda ni ndugu zetu kutoka nchi jirani, madereva ambao wamekuwa wakipatikana na ugonjwa, na kama ilivyo sheria, wakipatikana pale wanarudishwa nchini kwao.
Wakati huo huo, askofu mkuu wa kanisa la ACK Taita Taveta alipokea mifuko 50 ya simiti kutoka kwa gavana Samboja pamoja na shilingi 200,000 kutoka kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Hii itakuwa imekamilisha kabisa kabisa kabisa.
Mimi najua kazi ya Mungu huwa na matunda mzuri sana. Kama hujaonja matunda hayo, hebu jaribu kuanzia kesho kukumbuka tu kanisa lako, liwe liko huko rural kiasi gani, liwe liko town namna gani, wewe kumbuka tu, mjaribu huyu Mungu na utaona wema wake.
Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Granton Samboja amehimiza wenyeji kuendelea kujenga kanisa kwa njia mbalimbali. Kadhalika ameambia wenyeji kwamba mipaka kati ya Kenya na Tanzania hasa upande wa Taveta inaendelea kulindwa ili kuzuia maambukizi zaidi ya ugonjwa wa korona. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Voi katika kaunti ya Taita Taveta, naitwa Joel Mburia.